Ningekuomba Madam Mumina usaidie at least kaharambee kidogo venye ulitusikiza at first ukatusaidia na hiyo 100,000, at least tuongezeka kitu kadogo kama kaharambee hivi, so tukipata hata kwa kitu kadogo itasaidia. Hata tuseme kama itakuwa ni 50% of these girls, at least 25% watakuwa deducted from this trade nini sector. Changamoto kubwa tulikuwa naye na ma police officers, tukaongea na wao, but for now at least imepungua, watu harass kama kitambo. I think pia wao waliget message vile tulikuwa demands zetu pia walisikiza. Saizi hatusumbua. Ingine ni poverty, hawana pesa, wako na watoto. Most of us kuna watoto high schools, kuna watoto wengine wako na watoto universities. Na imagine the only means ya kutafuta pesa ni kuingia tu tao. Most of these girls, kuna wengine pia wako positive. The encouragement yenye tunawapatia sisi, huenda tunaenda kwa hizo hotspots, tunaongea na wao, tuna distribute condoms, tunawapatia awareness ya HIV, venye watajikinga, venye wataendea dawa, tunawapatia preps, peps. Thanks to Biostess pia wanatu provide vizuri na hizo staffs, ndio tuna reach hao wasichana kwa hotspots zao.
Tulicome up na Mumina Bonaya, tukamuuliza kweli kama anaweza tusaidia funds, at least hata kama ni za table banking. Hatujiona mama mzuri kama huyo, alicome up na sisi na akasimama na sisi kabisa na akatusaidia, na tunamshukuru na tunasema ni a lot of thanks kwa yenye alitufanyia. Alikuwa ametusaidia 100,000 cheki. At least sahii tunafanya ka table banking, tunazungusha hiyo pesa kwa kikundi. Kama mtu ameshidiwa na kitu mahali, anaweza enda kwa chama, aombe hiyo pesa huko, aende afanye ile kitu, arudishe tena na ka interest. Hivyo hivyo na hivyo ndivyo tutaendelea kukua. At least tumechange kidogo, hatukaukiwi kwa field sana. Tunasema at least hata tukipata twingine kidogo tunaweza shukuru sana, at least ainua wasichana, sababu kwa background kabisa hao ndio wanafanya ile kazi yenye ni ngumu na ni kazi imelaaniwa. Changamoto, those people are from poor backgrounds, they are vulnerable. So hata tukiangalia saidi maneno ya bursaries, hao watu hawapatangi simply because kwa community ni kama watu wamedissolviwa kwa community.
Isiolo female sex workers, they are more than 700. So 100,000 hakuna venye tunaweza sema tunaweza fungua naye biashara sisi wote watu 300, 700 I mean. So tuliona ni vizuri tuziweke, tuwe tunapeana, as in sasa ikuwe kama kitu yetu ambayo tumeweka mahali for emergency purpose. Ya, lakini tumeshukuru na tunaomba kama kuna ingine itaweza kupatikana. Tumesikia pia watu kama wa pikipiki walikuwa wamechangiwa, pia sisi tungepata mchango kama hiyo, ingeweza kutusaidia sana. Wengi wetu ni wamama ambao hawawezani na hiyo kazi anymore. Tungeomba serikali yetu ya county iweze kutuangalia, iweze kutusaidia. Na Mumina tunamshukuru sana kwa sababu tulimu approach in a few time na akaweza kutuinclude kwa hiyo mpango ya kupea wamama pesa. Tunasema ni asante.
Hao ni watu wazuri sana, wanaweza kurudi pale kanisa wakuwa Wakristo wazuri. Wengine hapa tuko na Waislamu, warudi kwa msikiti na watubu dhambi zao na waendelee kwa community kama watu wazuri.
Waheshimiwa watufanyie harambee, tuondokee hii kazi ni ngumu.